Wale una mkopo, sijui nini nini una mkopo, kwa mtu tu wa kawaida binafsi una mkopo, yaani unatembea ni harufu ya mkopo muda wote. Yaani harufu ya mkopo.
Vikoba.
Hebu fikiria unapokuwa na harufu ya mkopo ya mikopo. Hebu niambie, unapokuwa darasani utafundisha kweli vinavyoeleweka, vinavyofundishika kweli eh? Kwa sababu ukipiga nani hivi mkopo, hujakaa sawa, simu imepigwa, aisee, naomba unirejeshe bwana, hujakaa sawa. Na ukiangalia kwa kweli shida zimekuwa ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Kwa sababu gani? Tunakopa bila plani, hatuplani. Yaani kabla hujakopa, hebu kaa kwanza, chukua kalamu na daftari. Una malengo yapi? Ukikopa unakopa shilingi ngapi? Kwa sababu ipi? Kwa ajili ya kutimiza lipi? Na wakati huo ujue una vijana wanasoma nako tena kule shuleni, barua, mtoto anakuja na barua, unatakiwa ada, unachanganyikiwa, stress zinatujaa. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo ya msongo wa mawazo. Sababu nyingine anasema matatizo sehemu za kazi kama vile kufukuzwa kazi, migogoro kazini au kustaafu kazi bila kujiandaa. Hii nayo tena imekuwa ni sababu kubwa ya watu kuugua stress.
Kuhura mbiu.
Hivi unajua mtu anaweza akawa na msongo wa mawazo, yaani akawa anatembea barabarani anajisema, yaani anaweza akakupita hata hakusalimii, ukafikiri labda anajisikia. Na hasa sisi walimu namna hii, ukipita katika jamii usiposalimia hata sasa, ona yule mwalimu naye sasa anajisikia, lakini kumbe una msongo wa mawazo. Migogoro kazini, hii imekuwa ni sababu ya msongo wa mawazo. Mwalimu kwa mwalimu, mwalimu mkuu kwa mwalimu, yani imekuwa ni tatizo. Sawa jamani, tukiyaepuka hayo tutaepusha pia hata msongo wa mawazo. Kustaafu bila kujiandaa, hili limekuwa tena ni janga la kitaifa. Walimu walio wengi ni sisi wote ni mashahidi. Unakuta mwalimu akistaafu hajajiandaa, yaani akikaa sana miaka 3 anaonekana ni mtu mtu. Baada ya hapo, ndugu yangu, yaani hiyo miaka 3 ni amekaa sana. Baada ya hapo, hivi huyu ni yule mwalimu fulani au shida ni nini? Kweli unapata kiinua mgongo, unapata milioni 100, lakini ndugu yangu ile milioni